Jumatano tuna mechi hapa Tabora, na tukiwa wa kweli kwenye levo ya kujua mpira, kwenye levo ya kujua mpira, Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora. Jumatano hakuna mechi ngumu hapa Tabora, ila wako watu wachache kwa sababu zao, aidha za kisiasa, za kimaisha. Unajua tena pangu pakavu, wanataka kukaa mbele kwenye mchezo huu na wao wapate kuonekana, wazungumze, wasikike na waonekane. Hao ndio wanaoaminisha watu kwamba Jumatano Ali Hassan Mwinyi kutakuwa na mchezo mgumu kweli kweli. Ni uongo. Anatafuta nini? Kwa niwaambie wana Tabora, jivunieni timu yenu, msimuogope mtu yoyote, wala msiwe na wasiwasi na kitu chochote. Yanga ni ya kwenu na nyie ndio wenye jukumu la kuipambania Yanga yenu, si ndio bwana? Asiwatishe mtu. Kesho naomba umati huu ambao umekuja hapa, nawaomba sana umati huu ambao umekuja hapa, tujitokeze kwa wingi uwanja wa ndege wa Tabora kuwapokea wanajeshi wetu.
Kwanza kwa majina naitwa Edward Chacha kutoka mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, kata ya Kisumwa. Naiwakilisha Yanga kutoka kata ya Kisumwa kutoka Mara. Nimefurahia kuja Tabora na nimefurahia sana na tunafurahia sana na wananchi wenzangu. Hapa tunawaramba supu na kesho kutwa tunatakiwa tuwarambe mkono kama tulivyozoea. Tunalipiza kisasi.
Kwa nini umewahi kuja sana wakati mechi ni Jumatano na ikiwa leo ni siku ya Jumatatu?
Naipenda Yanga popote pale itakapoenda, inatakiwa nifike kabla yake.
Wito wako ni upi kwa wananchi wenzako sasa, wana Yanga, shabiki kindakindaki?
Watoe walioko mikoani watoe wasiwasi. Sisi ni kama kawaida tunapiga tano.
Hapa mimi naitwa Rameki.
Nimekuwa ni mwendelezo wa shamra shamra za klabu ya Yanga, zinawapa hamasa gani nyinyi kama wananchi kuelekea mchezo wenu dhidi ya Tabora?
Sisi hapa yani kiukweli hapa tunamaliza kila kitu. Tunamaliza kila kitu, uhakika wa kushinda upo kabisa. Wala hamna mbamba. Yani leo tunatoboa mechi ijayo, tunatoboa, itakuwa kesho kutwa.
Hiyo nguvu ya kushinda unaiona kwenye timu yako?
Blaza, tunaona hapa. Leo tunapata nini hapa? Tunapata supu eh. Kama tunapata supu hakika upo. Tunashiba kabisa. Yani tuna uhakika brother. Wala hamna mbambamba kabisa.
Kwa unawaambiaje wana Tabora ambao wanakusikiliza na kutazama?
Wana Tabora mimi nawaambia tu wakuje uwanjani, tujaze uwanja, tuwasupport wachezaji wetu, maana wanatoka mbali wanakuja hapa, kwa hiyo tuwapokee, tuwatie moyo, tupambane, tutatoboa, uhakika upo. Goli 5 uhakika.
Sasa wao kuja mapema kwetu pia sisi ni advantage. Sawa? Yaani sisi ni advantage kwa sababu tayari wameshaonyesha ile hali ya uoga ya kuiogopa Tabora. Wakati sisi tunacheza nao, sisi tulienda kama leo kesho mechi na tukawafunga. Kwa hiyo wao kosa lao la kwanza ni kuwahi kuja Tabora. Yaani wao kosa lao la kwanza ambao litawafanya Jumatano wafungwe vizuri ni kuwahi kuja Tabora. Yaani hilo ndo, yani ndio maana nimezungumza mara ya kwanza kwamba kitendo cha Yanga kukanyaga ardhi ya Chifu Mirambo na Chifu Isike, sisi pale tayari tumeshapata pointi 3. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba labda tunafanya nini na ndio maana umeona wamekuja wana kazi ya kuhangaika. Mara leo wanachinja nini, mara leo wanafanya hivi, na zile zote si tunajua zile sio sadaka wanazotoa, zile wana mambo yao nyuma ya pazia. Kwa hiyo sisi hata kama wakichinja ng'ombe 1000, yani sio ng'ombe 20, hata wangechinja ng'ombe 1000 wangechinja, lakini siku ya Jumatano kipigo kiko pale pale. Wao wanasema kwamba wamekuja kulipiza kisasi. Sisi hatulipizi kisasi, sisi tunakwenda kuwadhalilisha, kwa sababu haiwezi kawa timu ina miaka almost zaidi ya 90 kwenye ligi kuu inajipanga kulipiza kisasi kwa Tabora United. Tafsiri yake ni kwamba Tabora ni kubwa, sawa eh? Ina maana kama vile wanavyosema kwamba do or die kwenye zile mechi zao za kimataifa, tafsiri yake kwamba ndio hicho ambacho wanakionyesha kwetu sisi. Kwa hiyo lazima wana Tabora tujivunie timu yetu na lazima tuvimbe, tujue kabisa kwamba sisi ni wakubwa kuliko Young Africans. Kwa hiyo siku ya Jumatano lazima tuendeni uwanjani tuhakikishe kwamba tunawasupport wachezaji wetu. Wachezaji wana hari na wana moral na wako tayari kuwapa burudani ambayo waliitoa tarehe 1 mwezi wa 11 mwaka jana.
Kwa jina naitwa Musa Ramadhani Bunduki, Ni shabiki wa Tabora United. Mimi ninachopenda kwa taarifu washabiki wa Yanga na timu yao pia wamekuja Tabora kwamba sisi tutaendeleza pale tulipoishia. Kule Dar es Salaam uwanja wa Chamazi tuliwafunga goli 3. Hapa Tabora tutawafunga goli 2 zile zile nilizosisitiza. Tutawafunga goli 2 na wataondoka na aibu. Swala la kutoa sadaka ya ng'ombe sijui supu wenyewe wanawafurahisha wananchi, si hatukatai kufanya hilo, lakini swala la kipigo liko pale pale.